Niliwaambia hii Kenya yetu tusiposimama nayo itamalizwa. Na mimi nawaambia itamalizwa tu na watu wawili, hakuna watu wengine. Ule mwingine ako kwa ODM anaenda AU, ule mwingine ako UDA ni rais. Tusipokuwa wa Kenya halisi watatumaliza. Na mimi niliwaambia hapa, kuna mtu amesimama hapa akaanza kutetea Rigathi Gachagua. Mimi nataka kukwambia Nuru Okanga, kwendo kule kwa Ruto, wachana na Rigathi, hakuna kitu uta.
Akuwe na msimamo, mwambie Nuru akuwe na msimamo.
Na mimi nataka kusema before fikie Rigathi, nitahakikisha nimeblock kila mahali. Hautafika, utafika kwa Rigathi wewe. Wewe ni wana wewe. Saa ile tulikuwa hapa tukiprotect Rigathi Gachagua.
Alikuwa na mtusi.
Wewe ulikuwa hapo ukatoa manguo ukasema Rigathi Gachagua aende nyumbani. Ati saa hii unakuja hapa kusema Rigathi Gachagua ni mkilini. Bwana, tafuta Ruto mahali yako. Kama hajakupea kakitu, usikuja hapa kuanza kusema Rigathi Gachagua.
Alitoa longi hapa.
Sisi tunataka kuambia wananchi ukweli. Na ukweli tutawaambia kuwa lazima tuungane, huyu Ruto aende nyumbani. Sababu my friend, mimi niliwaambia haijalishi wewe ni kabila gani, lakini wewe ni Mkenya. Tusipoungana next year, watoto wanafungua shule.
Hao wenye walikuwa si watu wawili kwa Senate.
Wewe jiulize, utafungua mtoto ataenda shule na nini? Kuna wanaoja join form 1 watakuja hapa tuwachangie, na Ruto amesema bila 100,000 kuingia form 1 hautaweza. Na unajua wakiwa na Raila Odinga, usifikirie na acha Raila, wote wakiwa wawili, wenye wanakula hizi ni jamaa wawili, ni Raila Odinga, William Ruto. Na mimi nataka kuambia wananchi, kama unajua saa hii Ruto amesema juzi ameleta model ya kwenda shule. Nyinyi kuna mtoto pale, kuna mtoto pale Kayaba, kuna mtoto hapa Soweto hawezi enda shule. Alafu Raila na Ruto wanaungana wanasema ati model lazima mtoto akuwe na 90,000 ndiye aingie shule. Bwana, mimi naacha niwaambie wananchi, kuna watu wamezoea hapa kuimba Raila Odinga na William Ruto. Angalia maisha ya familia yako iko wapi kwanza. Sababu saa hii kutoka nizaliwe na saa hii mmeona, si kila mtu amejionea kuwa kuna ule alikuwa anapiga Rigathi Gachagua akisema aende nyumbani, ako kule parliament ni speaker.
Akatoa mpaka nguo.
Saa hii imeanza kumnyeshea ati anasema ati alikuwa anatetea Waluya. Mimi nataka kuambia Moses Masika Wetangula, wewe wakati ulikuwa unanyoa panga ya kunyoa Rigathi Gachagua, hata sisi kama Wakenya tunanyoa yako. Raila Odinga akinyoa wewe uende, sisi tunanyoa wewe uende. Mimi nimesema Wetangula anatoka Bungoma na mimi natoka Bungoma, na mimi nasema Raila Odinga, si mnajua yeye ni broker, ashapewa pesa yake slots bilioni kadhaa. Sasa ameweka wale jeshi yake wang'oe Wetangula. Mimi nataka kuwaambia wale jeshi ya Raila Odinga, wale wako parliament washahesabiwa pesa yao, na najua Raila ashawapea slots. Bwana, ng'oa Wetangula aende nyumbani. Ng'oa huyo jamaa, ng'oa huyo jamaa aende. Sababu huyu jamaa wakati natembea alikuwa anasema kule Western kunafaa maendeleo. Jamaa alikuwa anasema wewe ni nani umekuja kwa siasa juzi? Mimi nataka kuambia natembea ule kule Trans Nzoia, ulisema ukweli, hakuna mtu wa kumtetea Wetangula. Bwana, sisi tunataka wafagie huyo Wetangula asubuhi, ndiye aende apigwe na bibi juu hana kazi. Hana kazi. Hakuna Mluya atatetea Wetangula saa hii. Wakati alikuwa ananyoa Rigathi Gachagua mpaka Rigathi Gachagua akasikia chest pain. Jamaa alikuwa anacheka. Sasa saa hii ati tuache Wetangula aendelee. No, huyu Wetangula ndiye amepitisha bills ya agriculture. Ati imagine wewe kama ni mkulima kule ushago, hatuwezi panda kasukuma kako, ati lazima ukue ulipe 6,000. Ukule ushago kuna mama anaweza raise 6,000. Ndio mimi nataka kusema
Neno pause kidogo, swali hapo, chukua hiyo swali.
Swali, swali.
Hawa watu ni watu wa kuwaste time.
Uliza.
Kuja tu, wacha kutoka kwa giza.
Songea hapa.
Kusongea hapa uliza hiyo swali. Najua unatetea Wetangula, endelea.
Wewe umeshinda ukitajataja Wetangula, Wetangula, Wetangula amepitisha, amepitisha, amepitisha. Wetangula akiwa kwa bunge anakuanga na partisan, huwa hapigi kura. Wewe hii kupitisha yako ni kuelewa huelewi katiba kazi ya Wetangula ama ni chuki na Wetangula? Tuambie, alipitisha aje?
Asante.
Bwana ujibu swali bwana.
Umekuja mzuri.
Ujibu, neno jibu haraka haraka.
Unajua acha nikwambie hakuna wajinga hii Kenya. Sisi tunajua mzuri. Tunajua mzuri sana. Mimi niliona huyu nini wa ODM huyu alikuwa 207 speaker Kenneth Marende, vile alikuwa na rule, vile alikuwa anafanya kazi. Lakini Wetangula amekuwa puppet ya William Ruto, anapitisha kila kitu. So acha nikwambie my friend, endo waambie Wetangula hakuna Mluya anamtetea. Hakuna Mluya anamtetea. Na mimi nataka kuambia Waluya wote. Nataka kuambia Waluya wote. Waluya wote. Mtu mwenye amekuwa aleti maendeleo Western ni Wetangula. Wetangula alipewa 30% ya polisi, akapewa 30% ya minister, akapewa 30% ya CS, ya PS. Alipeleka wapi? Sasa aliuza. Usikuje kuniambia story ya Wetangula my friend. Huyo mjamaa anaitwa Wetangula. Mimi nimesema na nimetangaza kutoka Kakamega mpaka Busia, Wetangula aende nabole nandi Wetangula achenge. Esindi sindi sitongile mbao ta kalile 30% kamalile nono Kenya hana chengo kwamalane nende Wetangula. Sai mimi nimewaambia natembea ako kule Trans Nzoia na ako tayari kufanya kazi na kuleta maendeleo. Sasa mimi nataka kuambia George Natembeya, simama imara ufanye kazi, sababu hii Simba ishanyeshewa haina lolote na Malala ako mahali safe. Malala ni mtoto wetu mzuri, na mimi nataka kuambia Malala ako kwa timu yetu bwana, timu ya Bantu. Unajua niliwaambia, unajua shida yenyu watu wale wanataka kwanza Wetangula atoke ni Nilotes, wacha kutusumbua sawa.
Simba Malala ni Simba kike.
Sasa mimi nataka Nilotes fagilia Wetangula kabisa, Bantu hawayuko huko. Asanteni.
Mtu yote peke. Hii ni hadi wabunge, masenate, magovernors, ma MCAs, ma women rep. Obvious wawezi kata kupitisha hii bill. Mnatuona kama matako zenu. Unajua mimi nimekasirika sana, mtu analeta petition ya kuongeza term limit. Kama saa hii ndio ni 2 years William Ruto uko kwa kiti 2 years. Watu wanalia hivi. Sasa hizo 7 years unaambia nani? Unaambia nani? Yaani Ruto wewe usikiaje maneno? Yaani 7 years unataka 7 years. Saa hii ni 2 years watu wanalia hivi. Mumetoka na mambo ya kuimpeach Rigathi Gachagua, munatuletea tena mambo ya ati petition ya kuongeza term limit. My friend, mimi sio bibi ya mtu. Hii kitu kama mumejaribu kupitisha kitu kama hii, then tutang'ang'ana na nini vibaya sana. Tutakosana na nini vibaya sana. Unasikia? Watu wamekasirika. Nyinyi munaleta mambo za ujinga hapa. Munaleta mambo za ujinga. Kazi hamuwezi kufanya. Hii miaka 2 watu wameumia. William Samoei Ruto mambo yake ni kukopa pesa China, kukopa pesa Beijing, kukopa pesa Amerika. Then analeta matako Kenya. Anataka sisi ndio tu tax, sisi ndio tulipe hizo pesa. My friend, my friend, hii ni Kenya, hii si Uganda. Na sisi tutakuambia ukweli. Tutawaambia ukweli. Hata kama sasa umepanga kuua Oria, jua Oria kuna watoto wa sita nje. Watachukua mkondo yangu. Unasikia? Watachukua mkondo yangu. Kwa sababu sisi hapa tunatetea wananchi. Tunasema chenye tunaona si ukweli. Hakuna venye unaweza tuletea. Hakuna venye unaweza tuletea unataka term limit. Kama saa hii ba Senate walimpeach Rigathi Gachagua for nonsensitive reason. Ule mjinga mwenye aliletwa kwa parliament answers questions. Kwa nini anaona Rigathi Gachagua impeachiwe? Akaulizwa maswali mingi.
Ile mali ya Gachagua hoteli uko na shida nayo? Ana shida nayo. Na yeye ndiye alikuwa analeta hizo vitu. So saa hii munataka kuimpeach Rigathi Gachagua. Hey, mutulete Kindiki. Na Kindiki ndio alifanya mavijana wetu, mabradha zetu, masista zetu wakakufa. Eh? Na Rex tukazika. Tena huyu ndio mnataka kuupisha eti akuwe deputy president. Kenya gani?
Kupisha, kupisha.
Hii sio Kenya yetu, my friend, sio Kenya yetu. Maviongozi yenye tunachagua ni very useless. Hakuna kitu wanafanya. Kuweka tu matako. Karen Nyamu mambo yake tu kucheza tu kwa Senate.
Na kulilia Samia.
Hizo matako zako unatingiza tu Senate hapo.
Maji tupu.
Eh? Nilimwambia kama unaona hizo matako zako ni mzuri, nilete Oria TV nitashughulika nazo. Kwa sababu hizo ndio vitu unaona inakufurahisha hapo Senate. Leta hizo matako kama unataka ichezwe.
Hiyo na Riba News watapost hiyo sasa.
Eh? My friend, hatutaki mchezo hapo Senate.
Watakata hiyo ndio.
Onya Riba News.
Hapo Senate, hapo Senate.
Riba News wanapost vitu kama hizo.
Eh? Hapo Senate tuliwaleta, tuliwaweka hapo mtufanyie kazi. Sio mambo ya kukatiwa hapo.
Riba News sijui ni nani. Ile siku nitajua yeye.
Osoro mambo yake ni kucheza tu kwa Senate, kukimbia tu kwa kila kiti, anakaa mwanamke mwenye ako kwa leba, kuguza Sabina Chege, kuguza Esther Passaris Osoro.
Mmoja atapatikana. Nani? Na
Hizo ndio kazi zake na kucheka cheka tu.
Oria time. Dakika moja.
So nikimalizia, namalizia nikisema hivi, Rigathi Gachagua sio lazima kuwe deputy president.
Hey. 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 Eh?
Unasikia? Wachana na hao watu then ukuje ground to deal na hao. Hizo ni mapuppets.
Gachagua aende wapi?
Hao ni mapuppets. Kama wanaona hiyo kiti ni kubwa sana, wawachie. Hey, then huyu Kindiki to deal na yeye. Kama ni pesa pia sisi tutajifund sisi mwenyewe. Juu walisema eti Rigathi Gachagua ndiye ali fund majenzi.
Oria malizia.
Rigathi Gachagua kama alifund majenzi, wacha nipe Rigathi Gachagua namba yangu ni refund.
Oh.
0768 84 76 89 ni refund sasa.
Oi. Hey. Hey, wewe ni Gen Z.
Fund me kwa sababu wanasema ulitufund, sasa tupe pesa. Hatutaki hizo mchezo yenye mnatuletea sisi kama wananchi. Na wa pastors, mabishop, stay away from politics. Nyinyi sahi Ole Sapit anasema eti yeye hiyo term limit yeye hawezi kubaliana na pastor na bishop, inaendana wapi na term limit?
Sawa.
Wewe ombea watu, tisha sadaka.
Out of time, Nuru. Eh?
Hiyo ni kazi yetu. Ukishapewa zako kidogo utanyamaza. So sisi tunajua unatetea tumbo yako. Asante sana.